Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kuwatafuta wapendwa wao waliojeruhiwa. Majeruhi zaidi ya 100 walipelekwa katika hospitali hiyo hapo jana. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Willy Lusige ambaye yuko katika hospitali hiyo atupashe mengi. Willy, kama unanipata, tueleze pengine umepata fursa ya kupata idadi kamili ya watu ambao wameletwa katika hospitali hiyo. Na hapo jana pia tulikuwa tumeona kina mama, watu wengine wakitoa kauli zao kuhusiana na hali ilivyokuwa inaendelea na jinsi vijana walivyokuwa wakiletwa katika hospitali hiyo. Je, hii leo bado watu wana kauli wanazotoa ama hali iko namna gani katika hospitali hiyo ya Kenyatta?
Mwanahamadi na watazamaji wetu, hali ni tofauti kabisa tukilinganisha na jinsi ilivyokuwa hapo jana. Manake jana kulikuwa na zile vuta nikuvute na kasi nyingi, manake wale waliokuwa wamejeruhiwa katika maandamano ya jana walikuwa wanaletwa hapa ili kuweza kupata kutibiwa kwanza na kuweza kujua pia hali zao zilikuwaje, na pia hapa hapa ndipo ile jumla ya idadi ya wale ambao walikuwa wanajeruhiwa ilifaa kuweza kukusanywa, manake hiki ndicho kilichokuwa kituo muhimu zaidi cha kuweza kuwapokea wale majeruhi. Na tangia jana hadi wa leo tumekuwa tumejenga kibanda hapa, na tofauti kubwa inatokana na kwamba jana ndo ilikuwa siku ya wengi wa majeruhi kuweza kuwasilishwa hapa, lakini ilipofikia mida ya usiku ile idadi ilianza kupungua, na kwa hivyo wengi wao waliweza kuletwa usiku wa jana. Leo hatujashuhudia majeruhi wowote wakiweza kuletwa, lakini tumeweza kuwa na mtagusano na wale ambao labda ni familia, ndugu, jamaa na marafiki wa wale ambao wameweza kujeruhiwa. Na kabla ya kuweza kuzungumzia kwa undani labda lile swala la idadi, hapa jana hapakuwa panakalika, manake palikuwa na shughuli nyingi. Hili ni eneo ambalo ni maegesho ya magari, lakini jana palikuwa pamebadilishwa kuwa eneo la kuweza kuwapokea wale waliokuwa wamejeruhiwa, na magari yalikuwa yanafika hapa kwa idadi kubwa, manake tunafahamu kwamba takriban zaidi ya watu 120 walikuwa wamejeruhiwa kufikia hapo jana tulipokuwa tunakwenda hewani, na wawili wakaweza kufariki. Lakini kufikia hadi sasa hatujaweza kufahamishwa labda idadi kamili ni ipi, lakini jinsi unavyoona kwenye kiwambo chako hapa hamna shughuli nyingi kama ilivyokuwa hapo jana. Na kile unachoona kwenye runinga ni eneo ambalo lilikuwa limetengwa maalum ili kuweza kuwapokea zaidi ya wale majeruhi ambao walikuwa wamekuwa wengi kwa idadi, na upande wa pili wa hospitali kule ndani haungeweza kusitiri idadi hiyo. Kwa hivyo hivi vibanda viliweza kujengwa na magari kuondolewa hapa ili kuweza kuwasitiri wale ambao walikuwa wanafika, manake idadi ilikuwa kubwa, yale magari ya kuwabeba waliojeruhiwa yalikuwa mengi, na bado tuko hapa hapa kuweza kufuatilia na kujua ni kipi kitakachojiri. Lakini idadi ilivyo ni jinsi tu ilivyokuwa hapo jana, 120 majeruhi kama walivyoweza kutoa ripoti hospitali hapa ya Kenyatta, na wawili walikuwa washafariki. Lakini tutakuwa tunasubiri, manake muda mfupi ujao pia hospitali hii itakuwa inapeana takwimu mpya ambazo zitaweza kutufahamisha ni kipi kilichojiri. Manake tulipokuwa tunazungumza na wale matabibu wameweka wazi kwamba tulipoondoka pale jioni idadi ya watu waliokuwa wamejeruhiwa ilikuwa kubwa zaidi, na waliendelea kufurika hadi usiku wa manane kabla ya ile idadi kuweza kupungua. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia kwa undani kuweza kufahamu ni wangapi ambao labda wamo humu ndani wanapokea matibabu, wangapi labda kutokana na zile hali zao waliweza kuondolewa hapa na kupelekwa katika hospitali zingine ambazo ziko karibu, na labda ile idadi ya waliofariki je, imeongezeka ama imesalia wale wawili. Lakini kando na hayo pia tunafahamishwa kwamba labda muda mfupi ujao tutakuwa na nafasi pia kuweza kuzungumza na wale ambao labda watakuwa wanaruhusiwa kuweza kuondoka na kwenda manyumbani kwao, manake wengi walikuwa ni wale waliokuwa wamejeruhiwa kutokana na majeraha ya risasi. Baadhi ya familia pia tumeweza kuzungumza nao, lakini wamesema bado pia hospitali haijawapa ruhusa ya kuweza kuona wapendwa wao ambao bado wanapokea matibabu. Kwa hivyo nao wao pia sawia na sisi wanasubiri kuweza kupata ile awamu ya kuweza kuzungumza ama kuwaona wale wapendwa wao, manake hospitali inasema idadi ya wagonjwa walioweza kuwasilishwa hapa ama majeruhi ilikuwa kubwa sana. Kwa hivyo wanahitaji muda zaidi kuweza kukusanya data, kuweza kufahamisha pia baadhi ya wale familia kwamba wagonjwa wao wengine wako hapa na wale ambao huenda walifariki pia ni muhimu kwanza waweze kuwafahamisha wale familia, ndugu, jamaa, ili waweze kuweza kutupa takwimu zaidi. Kwa hivyo tutaendelea kujenga kibanda hapa, tutaendelea kufuatilia na mwisho wa siku tutakuwa na idadi kamili ya wale majeruhi ambao wangali hapa, wale waliopokea matibabu, wale waliokwenda nyumbani, na labda idadi kamili ya wale waliofariki.
Naam, asante sana Willy Lusige, huyo mwanahabari wetu ametupasha kwa ufasaha ambayo yanajiri kwa hivi sasa katika hospitali hiyo ya Kenyatta, na kama alivyoeleza ni kwamba watakuwa pale tu, kwani muda wowote kuanzia sasa kutakuwa kunatolewa ripoti kamili na usimamizi wa hospitali hiyo ili kuweza kubaini idadi kamili ya watu ambao walipelekwa pale, ambao walikuwa wamejeruhiwa, na pengine iwapo kutakuwa kuna ripoti zozote kuhusiana na idadi ya watu ambao wameripotiwa kufariki. Kwa hivyo usiwe mbali na hapa mtazamaji, manake mwanahabari wetu Willy yuko hapo hususan tu kutupasha mengi kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yanajiri katika hospitali hiyo. Asante sana Willy. Naam, tukiangazia mengine kwa hivi sasa naarifiwa